إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها سر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكتهم وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Mtazamaji wa Khidma TV, mimi ni mzee wa Khidma na hii ni Khidma Online TV. Leo hii tuko Mbagala, jijini Dar es Salaam, Mbagala Mtongani. Kuna jambo limetuleta huku, Sisi shughuli zetu mara nyingi tunazifanyia Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Sasa tarehe 30 wakati niko Masjidi Raudha, kuna moja katika watu ambao Mungu kawajalia upofu wa macho, alikuwa anaisoma Qur'ani nje ya msikiti. Mimi binafsi nilihamasika na kutaka kujua zaidi yeye ni nani, anapatikana wapi, anaishi wapi na kahifadhi vipi Qur'ani hali ya kuwa yeye ni kipofu. Nikachukua mawasiliano yake na leo imekuwa ni siku nzuri ya kufika anapoishi ndugu yetu huyu. Tutafahamu mengi zaidi kuhusiana na ndugu yetu huyu ambaye Mungu kamjalia upofu lakini amehifadhi Qur'ani tukufu. Sisi binafsi tumetoka tulikotoka mpaka maeneo haya. Na hivi unavyoniona niko natembea ili kufika kwenye makazi ambayo ama location ambayo ametupatia ndugu yetu huyu kwa ajili ya kugundua mengi zaidi, anakaa wapi, anaishi wapi na historia yake ipoje. Na hii ndio sehemu ambayo kwa maelezo tuliyopewa ndugu yetu anapatikana hapa, na tutafahamu mengi zaidi juu ya ndugu yetu huyu. Sheikh Omar, salamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema, kwema, kwema.
Kwema, alhamdulillah.
Kheri kabisa.
Kheri tu.
Mtazamaji, tumefika hapa na huyu ndo ndugu yetu Omar ambaye ametufanya tufunge kambi mpaka kufika maeneo haya. Tutafahamu mengi zaidi, endelea kuifuatilia Khidma TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة واتقوا الله لعلكم تفلحون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منذرين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين. وما جعلهم الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم.
Na mtazamaji wa Khidma TV popote pale ambapo unatufuatilia, mimi namjua kwa jina la Sheikh Omar, lakini atajitambulisha zaidi, ambaye katoka kusoma Qur'ani hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia neema ya kutoona. Inaweza ikawa ni neema, lakini kwa watu wengine wanaweza wakaichukulia tofauti, lakini kwangu mimi nasema ni neema kwa sababu sisi ambao tunaona tuna mengi kweli kweli ambayo tunayaona na pengine wakati mwingine yanamkwaza muumba wa mbingu na ardhi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali ndugu yangu?
Alhamdulillah.
Kwema.
Khairi.
Bwana, nimekutambulisha kwa watazamaji kwamba unaitwa Omar. Labda ungependa kufahamu kwa majina yako yote kwa ujumla, unaitwa nani kaka?
Mimi ninaitwa Omar Hassan Ahmad Ngozi.
Omar Hassan Ahmad Ngozi.
Naam.
Ni mzaliwa wapi kaka?
Mimi ni mzaliwa wa Rufiji. Ndo nilikozaliwa Rufiji na ndo nilikotokea.
Mashaallah.
Naam.
Mtazamaji wa Africa TV 2, tumemfuata ndugu yetu Omar. Omar nani unasema?
Hassan Ahmad Ngozi.
Omar Hassan Ahmad, mpaka anapoishi maeneo ya Mbagala huku. Huku ni Mbagala sehemu gani?
Mtoni Mtongani.
Mtoni Mtongani. Ndugu yetu Omar Hassani, Mwenyezi Mungu amempa neema ya kutoona. Amempa neema ya kutoona. Lakini cha ajabu zaidi, juzuu 30 zipo kichwani. Nikupe tu siri mtazamaji wa Khidma TV. Sisi harakati zetu tunazifanyia Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Mara nyingi huwa tuko katika mizunguko ya hapo. Kwa tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2023 nilibahatika kuswali swala ya alasiri Masjid Raudha ambao unapatikana Mnazi Mmoja mkabala na soko kuu la Kisutu. Baada ya swala kwenye ngazi za kuingilia msikitini pale Masjid Raudha, ndugu yetu Omar alikuwa anasoma Qur'ani huku akijaribu kuomba kwa wadau, yani haombi, lakini yeye badala ya kusema nisaidieni nisaidieni, akawa ni mwenye kuisoma Qur'ani. Kwa hiyo waumini wakawa ni wenye kujiongeza, na mimi binafsi nilijiongeza, nikajua huu ni muhitaji na anahitajia support. Kwa hiyo wakati anaendelea kuisoma Qur'ani pale msikitini kwenye ngazi za kuingilia msikitini, na watu wengi bila shaka huwa wanamuona, mimi ni miongoni mwa watu ambao nilimpata bahati ya kumsikia akiwa anaisoma ile Qur'ani baada ya swala ya alasiri tarehe 30 ya mwezi huu wa 10 2023. Walillahi alhamdu, binafsi moyo ulijawa na simanzi fulani, yani ulijawa na aina fulani ambayo kwa sisi Waislamu tunasema ni unyenyekevu, kwa sababu Qur'ani ikiwa inasomwa automatic binadamu yoyote mwili wake unakuwa wa baridi na unakuwa ni mpole. Sasa cha ajabu zaidi na ambacho kilinifanya moyo wangu kuwa ni wa baridi zaidi ni pale ambapo Qur'ani hiyo inasomwa kwenye kifua cha mtu ambaye haoni. Na tunajua ili uweze kuisoma Qur'ani vizuri lazima uwe unaona ndio unaisoma na kuihifadhi. Lakini muujiza ambao hupo kwa ndugu yetu Omar ni kwamba yeye haoni na amehifadhi juzuu 30. Sheikh Omar, ya kweli hayo?
Ya kweli.
Juzuu 30 ipo kichwani.
Naam.
Labda kwa haraka haraka kwa faida ya mtazamaji ambaye anatufuatilia, umesema ni mzaliwa wa Rufiji.
Ni mzaliwa wa Rufiji na kule Rufiji mimi nina madarasa yangu.
Kumbe unafundisha pia?
Ninafundisha Qur'ani.
Oh, mashallah. Sasa hivi uko Dar es Salaam kule kuna mtu anaisimamia?
Yuko mwalimu anaisimamia ambaye mimi ni mudiru mkuu wa lile darasa.
Madrasa inaitwaje iliyopo Rufiji pale?
Al-Madrasatu Rahmani.
Rahman.
Naam.
Inshallah Mungu akijalia, tutapata wasa wa kwenda kwa sababu Rufiji si mbali sana, ni kama masaa mawili pengine. Haya, tuje sasa tupate story yako kwa ufupi kabla hatujajua ulihifadhi Qur'ani vipi. Hali ambayo Mungu amekujalia ya kutoona, kwa maana ya kipofu, wengi wanapenda kutumia lugha hii kwa kueleweka, lakini mimi binafsi nasema ni neema. Hii umezaliwa nayo kaka Omar?
Hapana, nilizaliwa na macho yangu, lakini hii neema ikawa imeondoka tokea nikiwa utotoni.
Ulizaliwa unaona kabisa?
Nilizaliwa ninaona kabisa. Na baada ya kupata akili yangu nikapewa historia na wazee kwamba bwana wewe ulizaliwa ulikuwa unaona, lakini Allah mwenyewe ndo akaamua kuondosha neema yake. Na Qur'ani nimeisoma kwa njia ya kuhifadhishwa.
Umehifadhishwa Qur'an.
Nimehifadhishwa Qur'ani.
Wakati uko mtoto, wakati ambao bado Allah amekujalia neema ya kuona, ulikuwa uliwahi kwenda madrasa ungali mtoto?
Niliwahi kwenda madarasa ningali mtoto.
Kama miaka mingapi, kama wazee wanakusimulia, pengine ulikuwa bado na nuru ya kuona mpaka miaka mingapi katika utoto?
Neema hii imenitoka tokea nikiwa hata umri wa mwaka sijafikisha. Nikiwa na umri wa mwezi mmoja tu na siku 10.
Pole sana.
Inshallah.
Maana yake umri wa mwezi mmoja pengine bado hata tuseme ulikuwa hujaanza hata kwenda madrasa, kwa sababu madrasa ni kuanzia chini sana miaka 2, miaka 3 na kuendelea kama ilivyo kwa nasari.
Na.
Maana yake Qur'ani yote umeisoma na umehifadhi ukiwa katika hali ya kutoona.
Na.
Haya. Mtazamaji pengine angependa kufahamu wazazi wako hai?
Mama mzazi ndio yuko hai, baba amekufa.
Oh, mashallah. Na yeye yupo Rufiji mama?
Mama yuko Rufiji na nina kaka yangu naye haoni kama mimi.
Oh, subhanallah. Ni nasema tunaipa pole, lakini pia tunawapa hongera kwa sababu kila jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ndio mjuaji wa zaidi, yeye ndo mwenye hekima zaidi. Kwa katika familia yenu mko wangapi?
Katika familia yetu tuko 6, ambayo wanamume ni 4, wanawake ni 2.
Wanaume wawili
Wanaume ni 4, wanawake 2.
na ambao mmejaliwa neema au mtihani wa kutoona ni wangapi?
Wawili.
Wawili. Wewe na kakako, ambao ndio wanaume wawili ambao ni tegemezi, au kuna mwanaume mwingine katika familia?
Na. Hakuna mwingine katika hao.
Oh, sawa. Haya. Inshallah tukipata wasaa tutafika Rufiji ili kuiona familia yote kwa ujumla. Na hapa Dar es Salaam upo kwa nani? Na sababu tunakutana pengine baadhi washabahatika kukuona na leo ndo lengo kubwa kabisa la kukufuata hapa. Hapa Dar es Salaam upo kwa nani? Kwa sababu umetuambia familia iko Rufiji.
Hapa Dar es Salaam nimepanga tu nyumba mimi mwenyewe kwa kutaka ukaribu wa kuendesha shughuli zangu za kimaisha. Kwa hiyo hapa nimepanga, hapa mlipo ndo nilipo hapa hapa.
Sasa tunaelewa kwa sababu mimi ni mkazi wa ukanda huo huo wa mkoa wa Pwani. Kwa mzunguko wa kule na hapa na hapa ni tofauti na Dar es Salaam. Dar es Salaam ina uchangamfu wa aina yake. Na chumba ulichopanga, kodi unalipa wewe mwenyewe au kuna mtu anakulipia?
Nalipa mwenyewe kupitia mizunguko tu ambayo ninayokwenda.
Unalipa mwenyewe.
Na vile vile simu si chumba tu, maana hata mwalimu kule niliyomweka nanilipa mimi mwenyewe kupitia hizi swadaka ninazosaidiwa na watu. Sipati mahitaji makubwa, lakini ndo hivyo, kwa kutokana na imani ya kupeleka mbele Uislamu, basi nimekubali nipambane na yote.
Shukrani sana. Mimi baada ya nguo hii tutawaahidi watazamaji kwamba tutafika Rufiji na kuona mwalimu ambaye unamsimamia na madrasa ambayo we ni mwalimu upo kwa ajili ya kutafuta ili kituo hicho kiweze kuendelea. Tutafika kwa na tutajionea mengi zaidi. Kabla hatujampa mtazamaji namna kukupata wewe na kukufikia, tuje kwenye hili ambalo pengine mimi limenishangaza na hata yule ambaye amekusikia ukisoma Qur'ani limemshangaza. Uliwezaje kuhifadhi juzu 30?
Mwenyezi Mungu Yeye ndiyo kadiru man yasha. Unajua Mungu anamkadiria mja kwa vile anavyotaka yeye kwa kudura zake. Na wote Mungu sisi katuumba akitufanya kuwa ni sawa. Isipokuwa kikubwa innamal a'malu binniya. Naam.
Kwa hiyo Qur'ani umehifadhi juzu 30 yote kama ulivyosema.
Naam.
Unaweza ukatusomea sehemu yote ile kwa haraka haraka hapa kwa dakika 2? Hebu tusomee.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yastahfuna minan nasi wala yastahfuna minallah wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda minal qawl wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allaha anhum yawmal qiyamah faman yujadilu Allaha anhum yawmal qiyamati amman yakunu alayhim wakila. Waman yaksib ithman fa innama yaksibuhu ala nafsihi wa kana Allahu aliman hakima.
Sadaqallah.
Sadaqallahu alazim.
Hiyo ni sura gani?
Hii ni surati Nisa.
Surati Nisa. Mtazamaji wa Khidma TV, kama unavyoweza kujionea, mimi Mungu akanijalia neema ya kuona na ninaona hivi sasa. Na hata kwenye simu yangu kuna msahafu, na hata nyumbani pia kuna msahafu, misikitini kuna misahafu. Hapo unaponitazama wewe, hiyo Suratu Nisa huwezi kuisoma, japokuwa Mungu akakujalia neema ya kuona, lakini ndugu yetu Omar hapa Mungu kamjalia mtihani na neema ya kutoona, kwa maana yeye ni kipofu, haoni kabisa, lakini juzuu 30 zipo kichwani. Ni maajabu kweli kweli. Hem, tumalizie hii ngwe na tujue mdau anakupataje akitaka kukusupport kwa namna moja ama nyingine. Ni nani ambaye amekufundisha Qur'an?
Qur'ani mimi nimesoma kwa Sheikh bin Noman Jongo.
Sheikh bin
No, Hatibu bin Noman Jongo.
Numan Jongo. Anapatikana wapi huyu Sheikh?
Huyu yuko kule Rufiji.
Rufiji.
Na nikaja kusoma kwa Sheikh mmoja anaitwa Sheikh Abdu Hassan Ngozi, ambaye huyo mimi ni kaka yangu wa baba mmoja.
Oh, mashallah.
Na nikasoma Zanzibar kwa Sheikh mmoja anaitwa Muhammad Umar Kinyogori.
Muhammad Omar Kinyogori.
Nimesoma kwa masheikh watatu.
Oh, mashallah. Na tunajua Qur'ani lazima uzifahamu zile herufi vizuri ili uweze kuisoma vizuri. Ilikuwa ni rahisi kwako kuzijua zile herufi kabla ya kuanza kuhifadhi ama ulianza kuhifadhi moja kwa moja?
Nimeanza kuzitambua herufi alafu ndo nikaingia kwenye prosesi za kuhifadhi.
Ulikuwa unapata ugumu kiasi gani katika kuisoma na kuhifadhi Qur'ani mpaka juzu 30 zikaa kichwani? Kwa sababu sisi ambao tu tunaona bado tunakutana na changamoto hapa tunapoongea hapa, kuna watu hata ile Suratul Fatiha hii ya kuswalia kila siku mtu hajui kuisoma vizuri na hajahifadhi vizuri, lakini wewe Mungu akakujalia mtihani wa kutoona na Qur'ani ipo kichwani. Ulipata changamoto kiasi gani mpaka kufikia unahifadhi juzu 30?
Changamoto nilizipata nyingi tu. Kwanza nilipata tabu ya msukosuko wa njaa. Nilikuwa na baba yangu, kwa sababu baba yangu mimi ni maskini mkubwa, lakini tu kwa kuwa kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe katuleta duniani, hakitufanya kwamba hatukuja kukaa katika hii dunia kwa kuja kupigania mali. Nikaona mimi hata kama tukiwa na hali hii ya umaskini, basi baba yangu akawa na imani ya kunitia nguvu mimi mtoto wake niweze kuitambua Qur'ani kwa misukosuko ya kila namna. Nimepata tabu ya njaa, nimeumwa maradhi mengi tu ya kiwajibu wa mwanadamu. Kwa hiyo nimehifadhi Qur'ani kwa kupitia kwa kupambana na misukosuko mikubwa mikubwa.
Sawa, asante. Una neno gani la kumwambia kwa kumalizia yule ambaye Kwa kumalizia nguo hii, bado kuna nguo ile ya wadau wakitaka kukufikia wanakupataje? Una neno gani la kumwambia yule ambaye anatizama ni Muislamu lakini juzuu 30 acha kuhifadhi, kuisoma tu hivi kwa kuangalia hawezi kusoma msahafu wote au sehemu yoyote, bado yupo kwenye hizi sura za kwanza, kula a'udhu binnasi, kula a'udhu bil falaka, na Mungu kamjalia neema ya kuona. Una neno gani la kumwambia?
Neno nililokuwa nalo, nawaomba wadau watizamaji kupitia hii hali nilionayo waniwezeshe ili niepukane na adhabu ya kuhangaika, ili niweze kufanya kazi moja tu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na madarasa yangu ninaomba watokee wadau waijenge iwe madarasa ya kisasa. Na vile vile nimekabidhiwa eneo Mkuranga ambalo hilo nimeambiwa nifungue kituo changu mimi mwenyewe cha kujiendeleza. Kwa hiyo kuna eneo maalumu lipo, naomba watokeze wahisani waweze kutufungulia kituo ili tuweze kumtangaza Mungu na Mtume.
Inshallah. Sheikh Omar, mimi na wewe inshallah tutapanga safari, maadamu namba yako nayo na mawasiliano yapo, tutapanga safari tufike mpaka kituoni chako, tufanye interview kama hii, tuwaone wanafunzi, tumuone mwalimu, ili tuhamasishe wadau sasa katika kukijenga kile kituo ili kisimame vizuri kabisa. Mimi na yeye tumekutana Masjidi Raudha pale na nikahamasika kukufikia ili kuwajuza Waislamu kwa ujumla namna Mungu alivyokupa neema au mtihani wa kutoona, lakini umehifadhi Qur'ani juzuu 30. Unazunguka hapa na hapa kwa ajili ya wadau waweze kukupatia chochote kitu, kwa sababu tukisema ufanye kazi itahitaji ni kazi ambayo iwe maalum kweli kweli, ili iwe inaendana na mazingira yako, ndo uweze kuifanya. Lakini mwisho wa siku Mungu watu wa aina yenu amewajalia tu uwezo wa kuzunguka kwa wadau mbalimbali na kuweza kuwasaidia. Mtazamaji ambaye anakutizama hivi sasa, ni kipi hasa ukifanyiwa leo hii na Waislamu na wadau wanaotizama hivi sasa, kinaweza kikakata kabisa kiu ile ya kuzunguka hapa na hapa na ukatulizana, labda ukaanzisha biashara, ukaanzisha miradi yako au ukaendelea kufundisha? Kipi hasa mdau akikusapoti hivi sasa, akikuunga mkono Sheikh Omar, kitakuwa na haueni kwako katika safari ya maisha hapa duniani?
Kwanza na masuala makuu matatu. Suala la kwanza, mimi mwenyewe nipate makazi ya kuishi, nijue kwamba hapa ndo mastakimu ambayo Mwenyezi Mungu amenikadiria. Baada ya hapo nipate namna ya kuwezeshwa kupitia nguvu aidha ya kufunguliwa duka, ama wenyewe wahisani wanaweza wakajua namna ya kuniwezesha mimi wananiwezeshaje. Lakini vile vile mimi mwenyewe na watoto wangu wanahitaji kusoma.
Na watoto wangapi?
Mimi na watoto 6.
Watoto 6. Wote wako wapi?
Wako Rufiji.
Wako Rufiji. Tulilisahau ili mwanzoni kule. Una familia kumbe? Wake wangapi?
Na wake wawili.
Wake wawili.
Naam.
Wote wapo Dar es Salaam?
Wako mazingira haya haya Dar es Salaam. Lakini sasa hivi wamesafiri kidogo, maana nimeolea Tanga na nikaenda kuolea Dodoma.
Oh, mashallah. Kwa hiyo una wake wawili na watoto 6. Aya, sawa. Endelea kumwambia mdau namna sehemu gani zaidi akikugusa mwanajamii atakuwa amekusupport na kuunga mkono kwa namna kubwa sana.
Sehemu gani?
Yale maeneo ulikuwa unatajia kwamba akikuwezesha kupata makazi rasmi pamoja na kufunguliwa hata duka ukawa unafanya biashara ili upate kuwasomesha watoto wako pengine ambao ni 6. Ni vitu gani vingine ambavyo mtazamaji anatizama Muislamu angependa kukusupport?
Kwa utaratibu wa makazi niandaliwe hapa hapa Dar es Salaam. Niandaliwe hapa Dar es Salaam. Nitafutiwe mahala pa kujengewa nyumba, ni hiyo ndo itakuwa ndo kituo changu. Lakini kwa upande wa watoto wangu, kama watatokea wafadhili wa kusema kwamba hawa mimi nitawafadhili kwa kuwadhamini kuwasomesha popote ambapo aliko mfadhili na akajitolea kwa juhudi hiyo, basi mimi hilo nitakuwa niko tayari, na nitashukuru sana kwa hilo.
Asante sana.
Mtu ambaye atatamani akufikie kwa namna moja ama nyingine, unapatikana wapi? Mawasiliano yako yakoje? Na pengine akikuona sehemu yoyote asistuke. Namna gani mdau Muislamu ambaye au mwanajamii ambaye hivi sasa anatutizama angependa kukufikia baada ya kukusikia historia yako, umehifadhi juzuu 30 na Mungu amekujalia neema au mtihani wa kutoona, lakini bado Qur'ani ipo, una familia, una mke na ni mwalimu wa Qur'ani, angependa kukufikia ili akusapoti kwa namna moja ama nyingine, kwa namna gani atakupata?
Mimi mwenyewe simu mnayo mawasiliano. Kwa hiyo kupitia nambari yangu ya simu ni 0687 87 28 58.
Una uhakika na namba vizuri?
Ni 0687 87 28 58.
Inshallah. Hebu irudie tena ili mdau aiandike vizuri kabisa.
Ni 0687 87 28 58.
Pengine tunamwambia tu mtazamaji, umehifadhi juzuu 30, umehifadhi juzuu 30 na shasahau. Tusomee aya moja tu katika zile sura kubwa kubwa zile.
Katika sura kubwa.
Sura yote tu ndani ndani kule.
Aha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa nufikha fis suri fasa'ika man fis samawati wa man fil ard illa man shaa Allah. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyam yanzurun. Sadaqallahul azim.
Mtazamaji, huyu ni ndugu yetu Omar Hassani ambaye Mungu kamjalia mtihani wa kutoona. Yeye ni kipofu kabisa, na hali hii aliipata wakati bado angali ana miezi 3. Kwa mujibu wa wazazi wake walimwambia umezaliwa ukiwa unaona, lakini baada ya mwezi mmoja toka kuzaliwa kwake tayari Mungu akamuondoshea nuru ya kuweza kuona dunia hii ilivyo. Lakini licha ya hivyo, Qur'ani tukufu juzuu 30 zipo kichwani. Mimi mzee wa khidma nilikutana naye Masjid Raudha, msikiti ambao uko mkabala na soko kuu la Kisutu. Alikuwa pale nje, na badala ya yeye kunyosha mkono na kuomba naombeni mnisaidie, yeye akawa anasoma Qur'ani, kitu ambacho watu wengi kilikuwa kinawastajabisha sana pale Masjid Raudha kwenye zile ngazi za kuingilia msikitini, akawa anasoma Qur'ani. Na mimi binafsi nikiwa mzee wa khidma, kupitia Khidma Online TV tukasema hapana, hili sio la kuliacha, ngoja tufunge safari mpaka alipo anapoishi Bwana Omar, na tumefika, na bila shaka umeweza kunufaika na kumjua zaidi yeye ni nani, amehifadhije Qur'ani, changamoto gani. Lakini kubwa zaidi la sisi kuja hapa ni kukujuza wewe mtazamaji wa Khidma Online TV na wadau kwa ujumla na Waislamu kwa ujumla na hata wasiokuwa Waislamu, namna gani tutaweza kumsupport na kumuunga mkono ndugu yetu huyu Omar, hususan Waislamu. Juzuu 30 zipo kichwani hapa, tusiziache zikawa zinazagazagaa mtaani. Tuna uwezo wa kumwezesha na tukamtuliza akawa amebakia sehemu moja, na hata ikawa ni hazina pengine ya yeye katika jamii hii tukufu ya Kiislamu na jamii kwa ujumla. Sheikh Omar, una lolote la kumwambia mtazamaji ambaye anatutizama kwa kumalizia?
Lolote mnalo, niseme tu kwamba ndugu watazamaji walionitazama, niwahusie kwamba wawe na jihadi ya kuhamasika wanaposikia maneno ya Allah yanasomwa, kwa sababu Qur'ani ndo silaha ya kichwa cha mambo yote kwa Muislamu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi yake kwamba aliponukuu kusema jahidun nasa jihada mkabiru, wapigeni vita madhalimu kwa kupitia mwongozo wa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndo huwa al-Qur'anu huwa an-nuru al-kashifu li jamii dhulumati al-qalbiyya. Qur'ani ni nuru pekee imekuja kuondosha viza mbalimbali miongoni mwa viza vya kinyoyo kwa walimwengu.
Lakini akasema Mtume, walmubdadu lisaili jualati nafsia. Ina maana Qur'ani ndio imekuja kuwa chanzo cha kuondosha ujinga uliozagaa kwenye nafsi za wanadamu. Lakini mwisho akasema walmubayinu lisaili alhaqaiqi, na Qur'ani ndio imekuja kubainisha haki ambazo za ulimwengu na haki za kiakhera. Leo kafiri uwezi ukamtuliza isipokuwa utumie katika silaha ya Qur'ani. Na anasema Qur'ani ndo kibali kwa wanadamu, na ndo maana hata akasema yuko mshairi mule alisema fa idhal bayinatu lam tughni shay'a. Ikiwa mwanadamu atakuwa yeye hakutosheka na muongozo wa Qur'ani kwa amali zake zote, basi anasema mshairi faltimasul huda bighairi ghinna ghanau, kule kinyume cha kukosa kutosheka na muongozo wa Qur'ani, basi itakuwa mwanadamu atakuwa anajihangaisha tu katika maisha yake ya dunia. Kwa hiyo tusome Qur'ani ili Qur'ani ndo upambanuzi na itupate kutukamilishia ule wajibu wa kuweza wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sana. Mtazamaji, hadi kufikia hapa ndio itakuwa tamati ya maongezi yangu mimi mzee wa Khidma pamoja na Sheikh Omar hapa. Ni kipofu haoni, lakini juzuu 30 zipo kichwani. Kwa hiyo maana yake hata hana kazi rasmi yenye kumuingizia kipato. Anatarajia kutoka kwetu sisi akizunguka hapa na hapa kuweza kupata chochote kitu. Namba yake tumeiandika hapo kama ambavyo unaweza kuiona, unaweza ukamtafuta na kumpigia na kuwasiliana naye ili ujue ni kwa namna gani utaweza kumsupport na kumuunga mkono. Sisi tumemwahidi baada ya kumfata hapa, inshallah tutamfata tena Rufiji ambako ndio kwao, na pia huko anasema ana madrasa ambayo pia angetamani Waislamu waiweze kuijenga ili iweze kuonekana katika mandhari nzuri, na pia huko Rufiji anamsimamia mwalimu ambaye anafundisha madrasa hiyo. Kwa baada ya maongezi haya sisi tutakuwa tuna kiporo cha kuweza kufika Rufiji na kukamilisha ngwe iliyobaki. Nimshukuru sana Sheikh Omar kwa kutenga muda wake na kuwajuza haya, lakini hadi kufikia hapa hatuna la ziada, tukutane tena wakati ujao. Hii ni Khidma Online TV, endelea kuifuatilia.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal adhqan fahum muqmahun. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un 'alayhim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innama tunziru man ittaba'a adh-dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib fabashshirhum bimaghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh ja'aha al-mursalun idh arsalna ilayhim ithnayn fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum lamursalin wama alayna illa albalaghu mubin.
Qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahum lanarjumannakum wa layamassannakum minna adhabun alim. Qalu ta'irukum ma'akum a in dhikirtum bal antum qaumun musrifun. Wajaa min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalun ittabi'u man lan yas'alukum ajr wa hum muhtadun. Wama liya la a'budu alladhi fatarni wa ilayhi turja'un. Sadaqallahu al-aliyyul azim.